Wanyamapori nchini Tanzania na Kenya wanakabiliwa na kitisho kutokana na mabadiliko ya Tabianchi. Mradi wa uhifadhi wa wanyamapori wa Mara umegundua idadi ndogo ya wanyama ambao walihama katika hifadhi ya Mara kusini mwa Kenya. Kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, mvua zimekuwa chache kuliko kawaida na kusababisha ardhi kuwa kavu na uwezekano mdogo wa kukuza nyasi mpya. Kiwango cha maji katika mto pia kiko chini kulingana na mtafiti Saitoti Silantoi. Idadi ya maelfu ya nyumbu wanaohama imepungua mwaka huu.
The annual wildebeest migration provide a very vital, they play a very vital role in the Masai Mara because they bring that bulk food that the predators need.
Uhamaji wa nyumbu kila mwaka una umuhimu mkubwa sana katika Masai Mara kwa sababu unajua wanaleta chakula kikubwa ambacho wanyama wanaowinda wanyama wanahitaji. Kwa hivyo ikiwa utaondoa chanzo hiki kikuu cha chakula, basi kimsingi wanyama wanaokula wenzao hawataishi, hasa simba na fisi.
So if you cut down this main source of food, then basically, the predators won't make it, especially the lions and the hyenas.
Kuna dharura ya maji kwa wanyama wote, anasema mwanakijiji Jackson Rakwa ambaye ana wasiwasi na ng'ombe wake.
If there's no rain soon, we are going to lose a big, big number of cows, which is a problem to us.
Kama hakuna mvua, hivi karibuni tutapoteza idadi kubwa ya ng'ombe ambayo ni shida kwetu na hakuna tunachoweza kufanya juu yake.
And there's nothing we can do about it.
Kwa hiyo tunaomba sana mvua inyeshe.
So we are just praying so hard for the rain to come.
Na kwa sababu kuna uhaba wa chakula, wanyama wanaweza kutoka katika maeneo yao ya kawaida na hivyo kusababisha mwingiliano na mgogoro wa binadamu na wanyama.